Siku za Jumamosi na siku isiyokuwa Jumamosi
Naam. Mungu akapata mtihani, ndio.
hawakuwa wakiwajia hivyo.
Naam.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao, na wakumbushe wakati
Namna hiyo ndio mwalimu sana. Sasa kuna watu walipoona kuna watu wanavunja Sabato, kundi moja likajitokezea kama vile sisi tumejitokezea kuambia msivunje nini Sabato.
Sabato.
Kundi likatokezea. Sikiliza, soma andiko.
Baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa, Waliposema
Ndio. Naam. Teremka. Waliposema wale watu,
pana faida gani kuwaonya watu?
kuna watu wakasema hakuna faida kuwaonya. Kuna faida kumwonya mtu ambaye anavunja amri ya Mungu. Kabla hujaendelea, mwalimu nataka aje anielezee zile amri 10 zile zilipewa tu Waisraeli ama zinatuhusu na sisi?
Nipo.
Ukija hapa sema wazi, soma andiko.
Inaendelea kusema kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu katika adhabu kali papa hapa.
Ndio. Naendelea. Ndio sana.
Wakasema
Wakasema wale watu wazuri.
tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wenu kuwa tumeonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa.
Naam. Ndio. Malizia sana.
Basi walipoyapuuza
Wale waliovunja Sabato wakapuza.
waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu
Ndio. Mungu akawaokoa wale waliokuwa wanakataza watu kuvunja Sabato.
na tukawatesa wale waliodhulumu
Wale waliovunja Sabato Mungu akawatesa.
kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao.
Hiyo adhabu gani ya mwalimu? Endelea mwalimu.
Inaendelea kusema na walipotakabari wasiache waliokatazwa, tuliwaambia
Walipokataa, ndio Mungu akawaambia wale kwenye kuvunja Sabato, kuweni.
kuweni manyani wadhalilifu, kuweni manyani madhalilifu, kuweni manyani madhalilifu,
Rudia nini? Mara ya tatu nini? Nani angetaka kuwa nyani? Nani angetaka kuwa nyani? Hata wenyewe hawataki kuwa nyani. Kwa hivyo ukivunja Sabato unakuwa nyani Sio mimi, hata sio Biblia, ni Qur'ani.
mdhalilifu. Tena 16:124 nzuri inasema hivi,
Kwa maandiko mwalimu, haraka haraka. Ndio Qur'an nasema sura ya 16 tafsiri ya Barwani, wala
wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
nini na nini kama ilivyo. Kwa nini mnaacha Jumamosi mkaitukuza Ijumaa? Na Ijumaa sio siku ya ibada. Ile mkimaliza ibada mnakwenda biashara, wewe nipe aya moja muibariki muitakase Ijumaa. Mwalimu akasoma Waebrania.
Nipo.
Amesoma kabla hujaenda huko mwalimu amesema hayo maspika haya yametoka wapi? Mmevunja Sabato. Nani kakwambia? Umesoma Biblia vibaya. 12 anzia 9 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 12:9.
Hatujavunja. Ni Biblia ndio kidogo umevurunga bahari.
Anaangalia, unajua yako ameiona. Ni 12:9.
Anaangalia. Mwambie haraka haraka.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao.
Yesu Kristo tulia, akaondoka wapi? Huko. Si ni kweli? Kwa hivyo na sisi tumeondoka wapi?
Naam, huko.
Huko. Umeelewa? Yesu kuondoka huko na sisi tumeondoka huko. Soma andiko.
Na tazama, yuma mtu mwenye mkono umepooza.
Teremka.
Wakamuuliza wakisema,
Wakamuuliza,
ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
ndiyo.
Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika kamuopoa?
Akawaambia, ndiyo. Ndiyo. Kumbe siku ya Sabato kuna kondoo akipotea unafanyaje?
Unamuokoa.
Na hawa wamepotea lazima tufanye nini?
Lazima tuokoe.
Malizia.
Inamalizia ikisema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Ndiyo. Je, kumbe nyinyi ni bora kuliko nini?
Kondoo.
Kwa hivyo kondoo akipotea tunawachukua muwe katika zizi la kondoo. Maana moja kondoo akipotea tunamrudisha. Ndiyo mwalimu.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Ni halali. Sikiliza, si swali. Ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Mema siku ya Sabato.
Kwa hivyo kuna maneno ambayo yanakubaliwa siku gani?
Ya Sabato.
Kama hivi tumebeba vyombo, tumekuja kukuokoa wewe ukatoka motoni. Kisha kuna maneno ulikuwa unazungumza kila mimi unajua siende huko. Oh, nimepotea. Oh, sijui. Sasa leo kwa sababu namalizia, mimi sijapotea. Kwa nini? Wewe umepotea na unakwenda motoni. Kwa nini? 46:9 Qur'an.
46:9
Wamezungumza siku zote, mimi nakuacha tu.
inasema hivi, sema.
Wewe soma andiko.
Acha nikamate.
Mwalimu soma andiko haraka haraka.
Inasema hivi, Sema,
Yes. Muhammad anasema tangaza.
mimi si kiroja mpya katika mitume,
Muhammad mnayefuata anaambiwa atangaze si kiroja mpya katika nini? Ndiyo.
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Muhammad anasema ajui atakavyofanywa.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Haya. Kama atapigwa hamna habari. Kama atachomwa nyinyi mnasubiri tu.
Kama atakaangwa
Haya, je, hajui. Sasa kipofu na kipofu akimwongoza.
wanatumbukia shimoni.
Kwa hivyo ukisema nimepotea nilikuwa nacheka. Mimi sijapotea. By the way, itikadi mnayo. Mwalimu, sasa soma Waebrania 4:4.
Nipo Waebrania 4:4.
Jamani mimi bado nadai.